This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Jimboni Mikumi kugombea tena nafasi yangu ya ubunge.
Okay.
Wananchi wa Mikumi wamekuwa na kilio kikubwa sana kwa sababu wanakosa uwakilishi. Kwa hiyo wamekuwa wakinipigia sana simu, wakiniombea sana, wakiwa naamini kwamba mimi ni sauti yao, kwa sababu nilikuwa nikiwakilisha wananchi na sikuwa nawakilisha mimi mwenyewe na familia yangu. Kwa hiyo naamini siku za karibuni, leo tumeanza kujiandikisha, kwa nitaenda kabla ya kuandikishwa, kumalizika kuandikishwa tarehe 20 mwezi huu, na mimi nitajiandikisha kule Mikumi ili niweze kumpata kiongozi wangu atakayeniongoza katika kitongoji changu cha Kikwalaza. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wajitokeze kwa wingi kujiandikisha ili wapate haki yao ya msingi ya kuweza kupiga kura tarehe 27 mwezi Novemba, kwa sababu mwongozo mzima wa serikali unaanzia kwenye vitongoji na kwenye vijiji. Huko ndo maendeleo ya wananchi yanapoanzia. Kwa hiyo viongozi wakiwa wabovu huku chini na hata huku juu itakuwa lawama tu kwa viongozi wakubwa, kwa sababu maendeleo ya nchi yanatokana na viongozi wa vitongoji na vijiji. Na mimi hivi karibuni nategemea kwenda Mikumi, naamini sikio nikiingia Mikumi mpaka twiga watatoka mbugani kuingia barabarani kuja kunilaki mbunge wao wa mioyo ya watu wa Mikumi na wanyama wa Mikumi.
Yeah. Kumbe matamanio bado yapo ya kuiongoza Mikumi.
Ya, mi niko vizuri, namshukuru Mungu amenipa nafasi nyingine ya uhai. Nadhani kuna kazi ambayo nilianza Mikumi bado sijaimaliza, na ndio maana kila siku nimeonesha hata video zangu juzi za watu nilivyokuwa naumwa.
Nini unatamani Watanzania wajifunze sana kupitia challenges au changamoto ambazo umekutana nazo?
Starehe sana kwa maadhimisho ya maua ya Bongo Flava. Mimi Malkia wa Kasri Imani Hamid, niko hapa na binti mfalme Ruki Ruki.
Mimi niwaambie tu Tanzania kwamba Mungu yupo na waendelee kumwamini na kumtumikia na kumtanguliza kwenye kila jambo. Mimi mpaka leo nimekuwa hai ni kwa neema tu za Mungu.
Karibuni sana.
Kwa hiyo amenipa nafasi nyingine ya uhai na namshukuru sana.
Na kama mlivyosikia wimbo wetu ambao tumemfungulia unaitwa Starehe, and naamini kwamba kila mtu anastareheka hapo kutoka Tutupu Cocktail.
Kwa hiyo na waomba Watanzania pia waendelee kumtukuza Mungu na kuendelea kumpa sifa na utukufu wake. Anachopanga yeye binadamu hawezi kupangua. Ndio maana nikasema leo kwako, kesho kwa mwingine, kwa sababu pia wanahitaji msaada na kurudisha tabasamu kwa watu wanaoumwa.
Watu tuko busy hata hatusikilizani, tunaongea na watu eh? Au tuputupu ndo imekolea eh?
Kwa hiyo Watanzania tuwashike mkono, tutengeneze utaratibu wa kusaidiana, maana hata mimi hadi leo nimekuwa hai nimesaidiwa na Watanzania, wamenishika mkono, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisimamia matibabu yangu, na Watanzania walichanga hata 200 200 zao, 500 500, 1000 1000 kabla serikali haijaingilia kati.
Okay, leo ni siku ya mtoto wa kike duniani na siku hii inaadhimishwa mahususi kabisa kwa ajili ya kumwandaa mtoto wa kike kujitambua, kuwa kiongozi, lakini kumhamasisha na kumtia moyo kwamba anaweza kushika nafasi yoyote ile ya uongozi ama anaweza kuwa katika nyanja yoyote ile ya kufanya maamuzi.
Kwa hiyo huu ni utaratibu mzuri ambao Watanzania wanaweza wakawasaidia wengine. Wagonjwa ni wengi sana na wengi hawana uwezo wa kujisaidia wenyewe.
Najua wengi mtakuwa mmejiuliza mbona Ferooz yuko pale anafanya nini, lakini hii ngoma ina miaka mingi, lakini ilikuwa inatoa ujumbe mkubwa sana.
Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya kumshukuru Mungu na kufanya yale mambo ambayo Mungu anatuomba tufanye, tupendane na tusaidiane kwenye raha na shida.
Takwimu za hivi karibuni za TACAIDS zilionyesha kwamba vijana wengi wakiwemo wasichana wanapata virusi vya ukimwi wakiwa chini ya umri wa miaka 18 na wengine chini hata ya umri wa
That's great, man. Sawa. Tunaiachia leo ngoma yetu featuring Alikiba. Labda next stop kwa mashabiki wategemee nini baada ya hii track?
Kuna ngoma nyingine nyingi zinakuja, lakini nilikuwa nimetoa kwamba lazima nitoe video ya ngoma hii kwa sababu ni ngoma kubwa, lakini haijawafikia watu wengi.
miaka 15. Ferooz, karibu sana kwenye Kasri la Kikeke. Unajisikiaje? Mimi sikusikii.
So nikaona nitoe na video kwa ajili ya kuicement, kwa sababu ni nyimbo ambayo ina message, ni nyimbo ambayo inawahusu jamii pia na vitu vingine kama hivyo.
Ehe. Unajisikiaje? Aha.
Kwa hiyo watu wategemee mambo makubwa kutoka kwa Professor Jay, na vitu vingi nimevipanga kwa ajili yao na kwa ajili ya muziki wa kizazi kipya Tanzania.
Ulifikiria nini kuandika ngoma ya Starehe?
Bosi Kusaga, shikamoo.
Naam, marhaba.
Sasa leo ni siku muhimu kabisa ya kumpa maua mkongwe Professor Jay ambaye kafanya mambo mengi makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava ya Tanzania. Natamani kupata maneno machache mzee wangu Kusaga uzungumze kuhusu hilo. Karibu.
Okay, mimi kwanza nimshukuru Mungu, lakini ni lazima tukubali Professor Jay amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye taifa letu, na kama unavyojua ni watu wa mwanzo kabisa kuingia kwenye hip hop kwa Tanzania, which was very difficult kwa sababu watu wengi walikuwa wanauchukulia mziki wa hip hop kwa Tanzania kama mziki wa wauni, lakini ukiangalia amegusa nyanja zote, nyanja za elimu, nyanja za siasa, raha, starehe na kila kitu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni mtu ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa sana kufungua milango mingi ya watu wanaodeal na hip hop kwa Tanzania. Kwa hiyo ni lazima apewe maua kabla hajachomoka. Na mimi kila siku nasema mtu akichomoka ndio alikuwa mzuri nini, lakini yeye ana deserve kupewa maua makubwa sana kwa kazi aliyoifanya kwa nchi yetu.
Sawa sawa.
Asante.
Sawa, asante sana. Nirudi.
Tia sana, na mimi nilikuwa shabiki wao namba moja. Hata kwenye matamasha yao nilikuwa nikienda mara kwa mara, Na tulitengeneza ushikaji kati ya mimi, Killer B pamoja na kina Fanani, Big Wile, Frank Korasa, Ngida na Tuff Jam ambaye baadaye alienda Marekani miaka hiyo ya 90 mwanzoni. Kwa hiyo hawa jamaa walipokuja Kimara, kwa sababu wakati huo tulikuwa tunatoka maskani Kimara. Kwa hiyo walipokuwa wanakuja Kimara, nilikuwa nawapa mashairi yangu ambayo nilikuwa nayo. Kwa kweli mimi ni maktaba ya taifa, naweza kusema hivyo.
Bana, makofi tafadhali, makofi tafadhali, makofi tafadhali, bado sijasikia makofi tafadhali. Asante.
Yeah. Kwa hiyo nilipokuwa na chana hawa jamaa Frank Korasa na Ngida, wazazi wao waliwazuia kufanya mziki. Kwa hiyo Tuff Jam naye akaenda Amerika. Kwa hiyo Hard Blasters wakawa wamebaki wawili, Wile na Terry. Kwa hiyo baada ya kunisikia mimi, na nilikutana nao pia kwenye show nyingine Coco Hoteli kule Coco Gogo Hoteli ilikuwa pale Morocco.
Oh yeah.
Ya, waliona uwezo wangu ukiwa wa hali ya juu sana. Kwa hiyo wakaniambia, bwana, kuna nafasi kwenye kundi letu, kwa hiyo unaweza ukajiunga na sisi. Kiukweli nilikuwa na furaha sana kwa sababu ilikuwa ndoto yangu, nikiwa najua kabisa wamenitangulia hatua mbili mbele. Kwa hiyo nikiungana nao ndoto yangu ya kuja kuwa mwanamuziki itatimia. Na kweli mwaka 99 tulitoa albamu ile ya Funga Kazi ambayo kiukweli nilichangia kwa kiasi kikubwa, ngoma kama 5 au 4 hivi ambazo nilikuwa nimetengeneza tulizitoa, yani kama Mamsap ilibidi nitoe verse ya katikati akaingia Fanani, lakini pia Kubwa Kuliko nilikuwa mimi, Mr. Teacher na Jeff Jafari, nayo ilikuwa iko full, lakini pia Nusu Peponi Nusu Kuzimu nilifanya mimi verse 2 na Fanani moja. Sasa kwenye Chemsha Bongo ilitokea mtiti
Ehe.
kwamba washikaji walikuwa wanasema, bwana, hatuwezi kumwachia huyu jamaa atengeneze wimbo peke yake wakati hili ni kundi.
Yeah.
Na Chemsha Bongo ukiangalia ni story ya kijana ambaye anakuja kujutia mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, ilikuwa inaonesha ni mtu mmoja anaelezea kwamba alipopitia na mpaka akaja kurosti, akawa anajuta, anatamani dunia ipasuke ili aingie.
Yeah.
Lakini jamaa waligoma, wakasema bwana, huyu jamaa hataki kutengeneza wimbo wa peke yake, kina Fanani.
Kina Fanani hao.
Lakini sio kina Fanani tu, unajua Hard Blasters ilikuwa ni crew. Kwa hiyo kulikuwa na watu wengine kina John Taff, kina Ken Saro-Wiwa, kina Lava Lava, kina nani, watu wengi ambao wa long time ambao walikuwa wanakaa maskani Upanga.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.